Anauliza katika fiqh ya Albaiti ukiunganisha na kisa cha Mtume hicho, paka si anatengua udhu? Fiqh ya Albaiti paka hatengui udhu, bali manyoya ya paka yakiwa katika nguo haijuzu kuswali nayo. Na hili ni swala la kupangusa tu nguo kuondosha, na ingekuwa basi ni hivyo, bado si tabu. Mbwa sinamfuga na najisi, si haramu kumfuga, bali katika fiqh ya Ahlulbeit hasa mbwa wa kuwinda, na unapomwachia unasema bismillah, na anapokuwa kamuua tayari yule mnyama analiwa. Hii ni fiqh ya Ahlulbeit. Mbwa wana sinasi ndio, lakini ndio fiqh iko sehemu ile aliyogusa nini itaondoka, lakini mbwa wa ni kalbu saidi, ndio mlango unaitwa hivyo. Kwa hiyo ni namna hii. Kwa hivyo sisi tunahitajia, kuna kisa labda tulikuwa tumetoa mbele, lakini nihitimisha kutoa kisa hiki. Siku ya Kiyama kama tutakavyoona katika aya tutakazosoma, binadamu hapimwi kwa amali zake peke yake. Ukipimwa kwa amali zako peke yako, bwana, hakuna ataingia peponi. Na Mtume mwenyewe akasema, imebidi niliseme kabla ya wakati kwa sababu ya maswali. Sasa Mtume akiulizwa kwamba hatawe, akasema hata mimi nahitajia fadhila na rehema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika dua za Ahlul Bait tunasoma Allahumma amilni bifadlik wala tuamilni biadlik. Yani sisi pia hatutaki Mungu atuamiliane na sisi kwa uadilifu tu, uadilifu tu. Ile man thaqulat mawazinuhu man khaffat mawazinuhu, kuna ziada fulani. Mathalan ushakuwa mteja wa Mungu, Mungu anakupa nyongeza. Ndio ile yarbu as-sadaqat, anatoa ziada, na imetumika neno yarbu lile lile la riba, sadaka anaziongeza. La sivyo hatuwezi kuingia peponi. Sasa panasemwa kisa, ikiwa si cha kweli basi kinafundisha. Na kisa hichi anakinukuu Sayyid Hadi al-Mudarrisi, nimemsikia siku nyingi sana. Anasema bwana mmoja alikuwa amefanya amali sana njema nyingi. Kwa leo tunaweza kusema kajenga misikiti sana, kasaidia mayatima sana, kafanya kheri nyingi, mpaka kafikia mahala akasema haya yote niliyofanya mimi ni peponi tu. Ile dua amilni bifadlika wala tuamilni biadlika, ewe Mwenyezi Mungu ni hukumu mimi kwa fadhila zako na wala si kwa uadilifu wako. Akaiona kwamba dua hii si yake kwa zile amali alizofanya, ikawa yeye kila akiomba anasema ya amilni biadlik, uadilifu tu unatosha, madhali haya niliyofanya nitalipwa, hiyo tosha. Basi kisa kinasema kwamba akalala siku moja usiku akaota. Kaota nini? Kiyama kimesimama. Kisha watu wanapelekwa sasa, na kila mmoja anahesabiwa kwa amali zake. Ilipofika zamu yake akaulizwa, wewe ulisema bwana tuamiliane na wewe kwa uadilifu, kwa uadilifu? Akasema ndio. Akaulizwa siku moja, wewe ulikuwa ukisoma usiku? Akasema ndio, nilikuwa nikisoma usiku, ndio hivi na hivi na hivi. Akayakumbuka yale mazingira. Akaulizwa, unakumbuka kwamba ulipokuwa ukisoma alipita nzi akawa anatoa sauti na nini? Ukafunga kitabu chako, ukaanza kumshughulikia mpaka ukamkamata, ukamuingiza katika kijiti hivi kama vile mshikaki, kisha ukamchoma katika mshumaa, unakumbuka? Akasema ndio. Akasema basi uadilifu wa Mungu unamtaka Mungu na yeye akutie katika chuma akuweke kama mshikaki. Akashtuka ghafla katika usingizi, akasema Allahumma amilni bifadlik wala tuamilni biadlik. Kwa hivyo kama Mungu atatuhukumu kiuadilifu bila zile nyongeza nyongeza kwamba bwana nakuuzia sukari hii kilo moja 3,000, lakini baada ya kuwa kilo ishatimia ananyanyua kidogo, anakuongezea, anakupa nyanya za nyongeza, kwa sababu ni tayari wewe ni mteja wa kudumu wa Mungu. Bila hivyo hatuingii peponi. Ndio maana amalu njema moja ashru amthaliha, na sadaka unaitoa sadaka fedha, Mungu anasema kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kwa maana ya kwamba sadaka moja umeitoa, Mungu anasema malipo yake ni sawasawa na aliyelima akapanda mmea ukaota ukatoa mashuke 7.
Na katika kila moja hayo kuna punje 100, maana yake kakulipa mara 700. Hivyo ndivyo tunatupeleka peponi, kwamba Mungu ana encourage watu kufanya amali kwa sababu yeye anatoa riba katika amali. Kakataza riba baina ya binadamu kwa sababu riba ya binadamu imetolewa kushoto imepelekwa kulia, maana kuna aliyedhulumiwa. Lakini hii ya Mungu mwenye kila kitu, yeye anatoa riba, anatoa nyongeza.